Mungu wetu unayetupenda na kutujali, asante kwa ajili ya huduma iliyopita. Tunaomba sasa uwe pamoja nasi tena kwa huduma iliyo mbele yetu. Wewe mwenyewe ukafanye huduma hii, mtumishi wako anapokwenda awe chombo tu. Baba, fanya huduma hii, wapatie nguvu watumishi wako tunapoenda kuyasoma maneno yako matakatifu. Baba, yote yakawe msaada namna ya kutenda kazi yako kwa weledi. Tusaidie Mungu wetu, ndivyo tunavyoomba kwamba pamoja nasi katika huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, amina.
Amen. Asante, karibuni sana. Wazee wa kanisa, Mungu amewachagua. Na kwa kuwa Mungu amewachagua kufanya kazi hii ya uzee wa kanisa, tunaamini kwamba Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nanyi katika utumishi ambao Mungu amewaita. Pale ulipochaguliwa, washiriki ni wengi sana, lakini Mungu amekuchagua wewe. Kwa nini amekuchagua wewe? Mungu ameona roho iliyo ndani yako. Na kwa sababu hiyo usiwe na kiburi kwamba kwa kuwa mimi ni mzee manake mimi nimeonekana ni mtu wa pekee kuliko wengine. Ukijishusha, Mungu anakuinua. Na mzee wa kanisa unapaswa kuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno la Mungu, mtu kielelezo katika mambo mbalimbali. Na kwa kuwa kazi ya uzee wa kanisa ninyi ni waangalizi, ni waangalizi wa kanisa, kuhakikisha kanisa liko sawa, kulilisha kanisa. Ili ulilishe kanisa lazima wewe mwenyewe ule chakula cha kutosha. Kulikuwa na kanisa moja ambalo mgeni mmoja alifika pale kanisani siku ya Sabato, alikuwa amevaa suruali nyeupe, shati jeupe, tai nyeupe, kiatu cheupe, soksi nyeupe na koti jeupe, hilo nimesema, alafu akavaa na kofia nyeupe. Alipofika pale asubuhi, mzee wa kanisa akasema, "Utatubariki mtu wa Mungu leo, utatubariki mtu wa Mungu leo," eti kwa sababu amevaa koti jeupe. Na yule bwana alipoambiwa utatubariki, mtu wa utaratibu. Wakorintho wa kwanza sura, katika kitabu cha Wakorintho 14 mstari wa 40 anasema mambo yote, lakini mambo yote na yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Huo ndio mpango ambao Mungu anatuhitaji tuweze kuwa kama wazee wa kanisa. Mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, asiwe mtu wa kulewa au kunywa pombe, asiwe dhalimu bali awe mpole, asiwe mbishi wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahili. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Hizo ni sifa za mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, simamia hizo sifa. Usiwe unatumia kileo, usiwe unapenda fedha ile ya aibu, usiwe ni mtu mwenye kauli mbili, unakuwa huku na mara unakuwa huku, ukienda huku unasema fulani alikuwa anakusema. Kanisa linakosa amani. Kanisa linapokosa umoja na mshikamano, ni kazi yenu kufundisha kanisa, ni kazi yenu kushirikiana na mchungaji ili kanisa la Mungu lisimame imara, lisimame imara. Hapa anasema hivi, asije huyu mzee wa kanisa asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Mungu amekuchagua, jishushe, na kwa kujishusha Mungu atakuinua na Mungu atazidi kukubariki katika kazi ambayo unaenda kuifanya. Hakikisheni meza ya Bwana kwa kushirikiana na mashemasi inafanyika kila robo. Niliwahi kukuta kanisa moja mwaka unaisha, wanasema meza hata moja hawajafanya. Katika kuwauliza wakasema tulikosa pesa ya kununulia zabibu. Mwaka unaisha hakuna.
Kumbe alikuwa ni miongoni mwa walioasi. Nakumbuka kanisa lile lilikuwa ni miongoni mwa kanisa yangu niliyokuwa nikiyachunga. Nilitumika kufundisha hapo kwa muda wa miezi 3, ile sumu ndipo ikapungua. Sasa mzee wa kanisa kwa dakika, mtu kwa vile amevaa koti na katai, unasema utakuja kuhubiri hapa. Kanuni ya kanisa inasema mzee wa kanisa uwe na tahadhari yenye wivu mtu kusimama hapa.
Amina.
Tahadhari. Mwongozo wa kanisa unasema uwe na tahadhari. Sio kila mtu. Kwani kanisa lote kila mtu huwa anahubiri? Ukiitwa kuhubiri utahubiri. Nikiwa nachunga Mbeya mjini kule, kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nina mzigo mkubwa, nataka niwaambie washiriki. Nina mzigo mkubwa, nataka niwaambie washiriki. Nikasema sawa mzee, nitakupa nafasi. Sikumpa nafasi miaka yote 4 mpaka ninapohama. Mungu atakuchagua. Kama Mungu anaona upangwe, utapangwa, lakini using'ang'ane kupangwa kama haujapangwa. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza nasema, na wasihi wazee walioko kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Lichungeni kundi lililo kwenu, na ninyi mnafanya kazi za kichungaji. Anaposema lichungeni, maanake ninyi mnafanya kazi ya kichungaji. Na kwa kuwa mnafanya kazi ya kichungaji, basi Mungu amewaita kwa kazi maalum. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana wa wale walio chini ya utunzaji wao, bali iweni vielelezo kwa lile kundi, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji, mtapokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Kwa kadri utakavyofanya kazi vizuri, kwa kadri utakavyofanya kazi ya Mungu kwa moyo, utaipokea taji. Utaipokea taji ya ushindi. Kazi yenu pia ni kusoma mwongozo wa kanisa. Mwongozo wa kanisa unanitaka nifanye nini? Hakikisha unausimamia huo mwongozo. Naomba ukawatakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Naomba ukaendelee kuwapatia hekima ya kutosha katika kazi watakayoenda kuifanya. Baba wa mbinguni, watakapokuwa wanaombea wagonjwa, naomba Mungu wa mbinguni wakapone. Wanapowaombea wenye shida na waliokata tamaa, naomba wakapate matumaini makubwa katika maisha yao. Baba wa mbinguni, wanapoenda kuwarudisha walioacha kanisa kwa maneno yao, wakarudi katika zizi lako. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, ikiwa kuna dhambi fulani haijaungamwa, naomba uwasamehe Baba. Naomba watakase kwa damu yako. Bariki familia zao, walinde na kuwatunza. Neema yako naomba kaendelee kuonekana katika maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu. Ninaamini ya kwamba hutawaacha, utakuwa pamoja nao, utawapigania katika kazi ambazo watakuwa wanazifanya, zitapata kibali mbele zako. Watakapokuwa wanafundisha, Baba wa mbinguni, watakapokuwa wanaonya, maonyo yale yakafanye kazi. Watakapokuwa wanashauri, mashauri yale Baba yakafanye kazi. Watakapokuwa wanasimamia vikao, vikao vile vikaweze kuwa vitulivu. Watakapokutana na wapinzani, kawasaidie wakawaweze kuwashinda. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu umesikia. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu utatenda. Baba wa mbinguni, na kwa sasa watumishi wako hawa ninawaweka wakfu. Ninawaweka wakfu kwa kuweka mikono yangu juu yao. Ninaomba wewe ukaweke mikono yako mwenyewe kwa utumishi uliotukuka, uzee wa kanisa. Baba wa mbinguni, watumishi wako hawa umewachagua mwenyewe katika kazi ya uzee wa kanisa. Ninawaombea baraka zako zikaendelee kuwa pamoja na watumishi wako. Naomba usiwaache wasifanye kazi peke yao, wakafanye kazi pamoja na wewe Katika maisha yote. Ninaomba kawapatie nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao, watembee katika ushindi, wewe Bwana ukiwatangulia katika kazi yako. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu umejibu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utatenda. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu wamewekwa kuwa watumishi wako kwa kazi takatifu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu kanisa hili linaposhuhudia watumishi wako hawa, ninaomba wakawape ushirikiano wale washiriki watakapokuwa wanawaongoza, wakawape umoja, kanisa likawe na umoja, kanisa likawe na upendo, kanisa likawe na ushirikiano katika viwango vya juu, makanisa yakawe na maendeleo katika viwango vya juu, kwa sababu wewe Bwana utawaongoza watumishi wako. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Amen. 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 Amen.